Bila shaka hii ni Ngware. Mgeni wetu leo Daktari Antony Walela ambaye ni waziri anayehusika na masuala ya afya hapa kaunti ya Bungoma, na tupo hapa Tutis Hotel. Bila shaka Tutis Hotel ni hoteli ambayo iko hapa katika mji wa Bungoma, maeneo mazuri kweli kweli. Tumetulia pembeni tu tukizungumzia masuala mawili matatu hapa na mgeni wetu waziri. Na waziri, labda kabla tusonge zaidi, COVID-19 tulizungumzia ndio labda baraka zake iwapo zipo in terms of it being a wake up call and so on, lakini labda Bungoma, where do you stand now? Mambo yako.
Yeah, saa hizi katika Bungoma wale ambao wameambukizwa they are slightly less than 1000. Ambao wale wamekufa from our facilities wamekufa watu 16. May the Almighty rest their soul in peace. Na wale wamekufia nje pia kuna wale ambao Bungoma mnajua ndio ilikuwa ya kwanza kupoteza the first person alikuwa ni mzaliwa wa Bungoma, the first person who died. Mnajua ya kuwa the first doctor ambaye alikufa alikuwa anatoka Bungoma, the first engineer ambaye alikufa, lakini walikufia nje. So pia kuna the numbers ambao other than the 16 kuna wale ambao wamekufia nje, which is about 10 ambao wamekufia nje na wakakuwa buried katika Bungoma County. Saa hizi the numbers are low. Utakuta ya kuwa katika Webuye isolation center yetu saa hizi tuko na mgonjwa mmoja peke yake. But there is a time ambayo tulikuwa na wagonjwa 28 on a given day. So saa hizi wameweza kupungua, kuna mgonjwa mmoja peke yao. Our testing facilities tuna test for within our facilities zote katika Bungoma, na pia tuna our private wote wana rely on the county government au huchukua samples, na hizo samples ambazo zinachukuliwa tunazipeleka Kisumu, then the results come the next day. Yeah.
Will you say tumeweza kudhibiti hali hadi sasa? Umezungumzia nambari ambazo zimeshuka kweli kweli, unaweza ukasema kwamba kama kaunti we are out of danger?
No, we are not out of danger. Another problem about COVID ya kuwa huwa tuna test including wale ambao wamekufa suspiciously, but hatujakuwa na uwezo Kenya mzima kutest all of them vile inafanywa labda Uingereza, Amerika, ambayo every death lazima wapime waone kama alikuwa ni COVID-19 ama hapana. So it is also possible ya kuwa kuna many deaths ambazo zinafanyika na ambazo hatujui kama ni COVID-19. The numbers inaweza kuwa iko low because watu saa hizi they are getting used to the situation, lakini ugonjwa bado uko. It's important ya kuwa social distancing, kuosha mikono, the use of masks, hizi vitu ziendelee because COVID iko bado.
Mbona Kisumu? Na hili swali tumekuwa nalo mjadala mkubwa kwamba kwa kiasi kikubwa eneo la magharibi uliokuwa mkoa wa magharibi unaonekana kutegemea kama si Kisumu, kaunti ya Uasin Gishu kwa mambo mengi kweli kweli. Hilo linatuambia nini kuhusu Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma?
Testing ya COVID, counties huwa zinachukua tu sample, ni picking sample kutoa ile ambao wanaweka wanachukua sample na testing hufanyika na national government. So ni national government ambayo iko na KEMRI, the laboratories za KEMRI Nairobi na KEMRI Kisumu. So ile ni Kisumu, sio ati ni hospitali ya county government ya Kisumu, ni zinapelekwa katika KEMRI Kisumu. Busia county hufanyia zake Busia, bara sisi walituweka ya kuwa tupeleke Kisumu because KEMRI pia iko na hapo Alupe, but walipatia hiyo iwe for only Busia County kwa sababu haina capacity kama ile ya Kisumu ambazo sasa Bungoma, Kakamega, Siaya, Vihiga zote hupeleka Kisumu.
Ni vigumu sana kupata mradi ambao umewahi tamatika kwa wakati, wakati mwingi na wakati mwingine wananchi they grow so impatient. Maybe educators kuhusiana na nini ambacho hufanya wakati mwingine unapata kwamba mradi ulikuwa umesema utachukua miezi 6, unakwenda unachukua miaka 2, mwingine haukamiliki. Kitu gani ambacho huwa kinafanyika wakati mwingine?
Yeah. Unajua shida ya government ni ya kuwa government lazima ufuate procedure.
Najua sisi kama tuko hapa tunataka kunywa chai, tunatoka tu hapa na tunaingia katika Tutis, tuna ndani tunakunywa chai. Ama saa hizi tukikaa hapa tukitaka chai kutoka kwa hiyo hoteli tunaitisha tu na inakuja hapo na hapo. Lakini government hauwezi itisha hiyo hoteli, hiyo chai, lazima upange, useme ya kuwa nataka nikunywe chai. So unapanga na uweke kwa budget. So yeah, na lazima pia waonyeshe ya kuwa hiyo kitu inahitajika. So saa hizi kama sasa congestion katika Bungoma County Referral Hospital, utaonyesha ya kuwa kuna need kwa sababu kuna congestion. Alafu sasa uandike ya kuwa there is need to build more beds, more hospital wards. So ukiandika hii, you make then the proposal, alafu unaweka kwa budget. Budget making huanza mwezi Januari, mwezi Februari inapelekwa katika sasa county assembly, wanaweka ceiling ambayo ya kuwa health itapata hii pesa, roads itapata hii pesa. Alafu by March wanaanza kujua ni which items ambazo wataweka kwa hiyo budget. So ikifika mwezi wa sita, wakati wanasoma budget, hii yote ni vitu ambayo imepangwa. So saa hizi kama kuna congestion katika hospitali, unaanza na kuweka sasa kwa budget. Alafu hiyo budget yasoma mwezi wa sita. Ikishasoma mwezi wa sita na ikishapitishwa na county assembly, sasa mnaenda planning. So kama bridge saa hizi kama barabara ni mbaya ama bridge na haujaweka kwa budget, huwezi enda tu na unaanza kujenga hiyo bridge ama kujenga hiyo barabara unless on a few cases ya emergency, na emergency funds do not go beyond 2% ya the development. So ni pesa kidogo ambazo zinawekwa emergency. Kila kitu lazima uweke kwa program na uweke kwa budget. After that inawekwa sasa procurement. Unasema kuna hii budget na kuna hizi items ambazo zimewekwa budget. So inawekwa kwa procurement plan, na hiyo plan sasa the process inaanza, inachukua karibu miezi 6 ambazo sasa wanaanza kuidentify ya kuwa ni nani atakuja kufanya hiyo kazi. So ambayo itawekwa advert ama wata invite wale ambao wanaona ya kuwa wame pre-qualify ili waweze kufanya hiyo miradi. That will be December in the following year. So from then sasa wanaanza kupatiana hizo award, mtu anakuwa awarded na anapewa siku ambayo anaanza kwa kazi. So mtu unaweza pewa ya kuwa ujenge barabara na unapewa ya kuwa you have 90 days to do it. Unataka kujenga building, you have 24 months to do it. So utakuta a program ambayo wewe kama ungekuwa unajenga nyumba utachukua miezi 6, ule ambayo ni government itachukua miaka 3 ama 4. Na ukienda step moja, kama saa hizi uanze kujenga hospitali ambayo under normal circumstances ungetumia milioni 40 na utumie milioni 1 ujenge in the next 2 months, na utumie milioni 1 peke yake kujenga kitu ya milioni 40, hata umeweka pesa zako na bado ni ya serikali, utakuwa umeiba milioni 1. In government, misappropriation ya hiyo 1 million, kwa vile hiyo milioni 1 haukufuata utaratibu to use the 1 million.
Changamoto zipi ambazo unaweza ukasema kwamba wizara yako mmekuwa mkikumbana nazo hadi sasa?
Ziko mingi. Okay, one has been hiyo strike, then supervision, lack of enough resources ambazo tungeweza like to motivate workers to be able to go out to supervise ili waweze kufanya kazi, kuweka enough vehicles ambazo our employees wanaweza tumia from one place to another, waweze ku benchmark, waweze kusupervise wengine, even waweze kuchukua mgonjwa from one place wampeleke kwingine ili aweze kutibiwa in another place where there's a facility. So ziko nyingi.
Kwa maoni yako unahisi suluhisho kwa mgomo wa madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa afya kijumla, suluhisho ni gani? Kwa sababu In fact, sasa hivi Wakenya wamefika wakati hata they don't even follow. If you ask them nani wamegoma wakati huu, sikia leo ni clinical officers, the next time they are nurses, the next time it's doctors, the next time all of them. I mean, Kenyans don't even follow nani amegoma wakati huu na kadhalika. What do you think will be a solution?
Yeah, by the way, huwa inachanganyisha watu kwa sababu like madaktari ndio walikuwa wa kwanza, then they follow the clinical officers, wakafuata the nurses ambao ndio the biggest workforce because nurses wako about 80% ya wauguzi, alafu wale wa laboratory walifuata. In fact, as I'm speaking today, wa laboratory bado hawajarudi kazini in almost all, I think all the counties saizi wale wa lab hawajakuwa wakirudi kazini. Kama sisi hapa Bungoma jana tulikaa nao na tukaweza kuelezea on how to move forward. I think by Monday Bungoma the lab itakuwa sawa. Yeah. Suluhisho ni maybe SRC, the Salaries and Remuneration Commission, kuweza kuweka guidelines on the different cadres ya kuwa we will never do this, this will never be done. Ukitaka kuwa katika serikali, no ya kuwa wewe utakuwa uki-earn hivi. Kama hauna haja na kuwa kwa serikali, then uende private. Labda hiyo ndio itakuwa suluhisho. Iweze kuweka these are the guidelines. Kama wewe ni mwalimu, hatutawahi enda beyond this. Kama wewe ni engineer, we will never go beyond this, so that hizi demands zisiweze kuja all the time, because huwa ni demands ambazo ni allowances. Kama saa hizi ni risk allowance ambayo mshahara iko, mshahara mtu analipwa okay, lakini wanaanza kuuliza ya kuwa kuna risk allowance, labda ilikuwa shilingi 3800 kama nurses, mshahara ni 80,000 ambayo mtu anapata, lakini kuna hiyo risk allowance ambayo ni shilingi 3,000, anasema nataka iende to 30,000, nataka iende to 20,000. Kama Bungoma tumesema sasa we'll give 5,000 shillings risk allowance. So hii huwa ndio shida ambayo kwa hizo allowances. Madaktari watasema kuna call allowance, kuna different allowance ambazo watasema tunataka hii iwe enhanced. Kama clinical officer saa hizi wana demand hiyo risk allowance. Laboratory wanasema wako at risk, wana handle samples, wanataka risk allowance yao iende to 30,000 shillings. Bado mshahara wanapata, lakini wanataka the allowances.
Kuna haja kwa fedha zaidi kuweza kutolewa katika serikali ya kitaifa hadi katika serikali za magatuzi? I guess the answer is of
Yes, the answer is of course yes, ya kuwa tunahitaji more money. Wananchi wako mashinani. So kama kuna kitu tunahitaji ni kama tunataka the country yote imove forward, lazima pesa nyingi zikuje mashinani na zikuje within the county governments, ili tuweze kupatia kila mtu maji, ili tuweze kutengeneza barabara na kila mahali ikitengenezwa, even the migration from towns from rural areas to towns itapunguka. Mimi 15 years ago sikuwa na stima kwangu, sikuwa na maji kwangu. Today niko nayo na naweza kaa in the village, nakaa right in the village. Lakini kitambo ningependa nikae town kwa sababu sikuwa na stima. So ni vizuri kila mtu awe na stima, kila mtu awe na maji ili watu waweze kukaa katika hizo rural areas, wasiende katika towns na kuzicongest.
Are you in other words confirming your support for BBI?
Yes, BBI itaweza kuincrease resources to the counties, na because of that mimi hiyo ikikuja nita vote yes juu ya only hiyo ya kuwa more resources zitakuja katika counties. Yeah.
Ingewezekana nini ambacho ungeondoa katika ripoti hiyo? What is it unaona katika ripoti hiyo unaona kwamba hii kidogo nitaipigia tu kura kwa sababu ya more allocation, lakini hii kidogo kuna ukora, kuna masuala mengi.
Hiyo sitaki kuguza my position, sitaki kuguza, lakini hiyo mimi hiyo BBI naipigia debe juu ya more money to the counties.
Debe juu ya more money to the counties.
Yeah.
Kijumla unamzungumziaje gavana mdosi wako? Kijumla unamzungumziaje gavana mdosi wako? Gavana Wycliffe Wafula Wangamati.
Gavana Wangamati is a very straightforward man.
Gavana Wangamati is a very
Ni mtu ambaye hana hiyo uongo.
ni mtu ambaye hana hiyo uongo.
Akikwambia kitu na labda hatafanya ni aidha kwa sababu capacity haiko ama labda kusahau, lakini uongo, yeye hana uongo haswa kabisa.
Akikwambia kitu na labda hatafanya, ni aidha kwa sababu Haiko ama labda kusahau, lakini uongo, yeye hana uongo haswa kabisa.
Ni mtu a very intelligent man, a very sharp man, na ni mtu who means well.
Ni mtu a very intelligent man, a very sharp man, na ni mtu who means well.
Unajua, unaweza kuwa na hiyo roho ambayo
Unajua, unaweza kuwa na hiyo roho ambayo
inatakia wengine mabaya. Gavana Wangamati mara nyingi akiona kitu anatakia watu mazuri.
inatakia wengine mabaya. Gavana Wangamati mara nyingi akiona kitu anatakia watu mazuri.
Every time akiona kitu haiko right, utakuta ya kuwa anasema, "I wish we were able to do this for these people."
Every time akiona kitu haiko right, utakuta ya kuwa anasema, "I wish we were able to do this for this."
So mi najua ni mtu ambaye anatakia dunia mazuri.
So mi najua ni mtu
Lakini mbona mashinikizo hayo yote ambayo serikali yake imekumbana nayo? Mimi nawe tunafahamu kwamba haijakuwa rahisi. It has not been a walk in the park. Zungumzia pingamizi kwa miradi yake mingi, the mega projects ama the flagship projects zimekumbana na pingamizi nyingi kweli kweli. Tumeweza kuona bila shaka akiwa na wakati mgumu. Umezungumzia hata hali ambayo wewe uliweza kupitia, baadhi ya mawaziri wake, uhusiano na bunge la kaunti hii ya Bungoma. I mean, it hasn't been one of the easiest kind of starts to life as a governor.
Yes, true. True ya kuwa kuna pingamizi na mara nyingi huwa interest, because utakuta ya kuwa kuna mtu ako na interest in something na hataki kitu ifanyike. Kitu kama barabara, kuna wale ambao hawakutaka ipite because walikuwa wanaona ya kuwa watataka kuja 2022 na kama ikifanywa au hawatapata chance. Utapata ya kuwa kuna projects ambazo watu wanapinga simply because wako anahitaji pia commission. So if kuna mtu ambaye ako na interest yake ya kuwa kama hauna changu hakiko, basi hii tuharibu, hiyo ndio shida imekuwa hapo. But we have been able to soldier on. 2018 ilikuwa mwaka mgumu sana, walikuwa wanapinga kila kitu to slow us down, lakini tuliweza kupata formulas na I think we have more or less we are moving forward. COVID-19 pekee ndio iliinterfere na sisi, otherwise saa hizi nafikiria tungekuwa Bungoma imebadilika kabisa.
Fikiria tungekuwa Bungoma imebadilika kabisa.
2022 unaona ni kwa nini anafaa 2022 unaona ni kwa nini anafaa apewe kura kuhudumu kwa muhula wa pili?
Governor Wangamati means well. Governor Wangamati ako focused.
Governor Wangamati means well.
Governor Wangamati will take this county forward.
Governor Wangamati ako focused. Governor Wangamati will take this county forward.
Kuna areas ambazo infrastructure development, the roads ambazo zimekuwa open.
Kuna areas ambazo infrastructure development, the roads ambazo zimekuwa open.
Jana nimekuwa kwa barabara moja ambayo ni mpya, imejengwa hii wiki within a village called Remwa.
Jana nimekuwa kwa barabara moja ambayo ni mpya, imejengwa hii wiki within a village called Remwa.
Barabara haijawahi pita hapo. Kuna on Tuesday nilikuwa mahali huko Kimaeti, ana area Kimwanga, barabara ambayo haijawahi pita hiyo area, mara ya kwanza barabara inajengwa.
Barabara haijawahi pita hapo. Kuna juu on Tuesday nilikuwa mahali huko Kimaeti, ana area Kimwanga, barabara ambayo haijawahi pita hiyo area, mara ya kwanza barabara inajengwa.
So in terms of development, Governor Wangamati ata turn round this county na he deserves another term mpaka 2027 ili Bungoma iweze kubadilika kabisa.
So in terms of development, Governor Wangamati ata turn round this county na he deserves another term mpaka 2027 ili Bungoma iweze kubadilika kabisa.
Unaweza ukasema siasa za Ford Kenya kwa kiasi kikubwa, unaweza ukasema siasa za Ford Kenya kwa kiasi kikubwa vile vile zimeweza kuhitilafiana na muhula wenu huu wa kwanza.
Yes, siasa za Ford Kenya zilikuja mpaka assembly na zimeweza kuinterfere, but I think bado we are soldiering on.
Yes, siasa za Ford Kenya zilikuja mpaka assembly na zimeweza kuinterfere, but I think bado we are soldiering on.
Nasema ndio zime interfere.
Nasema ndio zime
Hauoni kwamba yuko katika mrengo ambao ni hatari? That is actually my question. Not hauoni kwamba mrengo wake, mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi, siasa hizo, mgawanyiko ule katika Ford Kenya, huoni kwamba kwa kiasi fulani it's a risky?
Unajua kama Gavana Wangamati angekuwa that risky and very unpopular, basi saa hizi tungekuwa na watu tano sita ambao wangekuwa wamejitokeza ya kuwa wanataka ugavana. Kama Wafula Wamunyinyi angekuwa the most unpopular, basi tungekuwa na watu kama tano sita. But go to those two constituencies na utaona ya kuwa the areas ambayo watu wako na list in terms of the least number of opponents ambazo wamejitokeza ni Gavana Wangamati, ni Wafula Wamunyinyi. Kama utanielezea ni nani anaenda round Kanduyi akisema anataka kuwa mbunge, labda najua juzi Bwana Hang'ati alisema anaweza fikiria juu ya hiyo position, but I can tell you ya kuwa Kanduyi sijaona mtu mwingine hata saa hii naenda function within Kanduyi. Very unlikely nitapata ya kuwa kuna mtu ambaye atakuwa amejitokeza ya kuwa anataka ubunge. In Tongaren utakuta ya kuwa Bwana Eseli Simiyu hajakuwa na wale opponents ambao wanaenda round Wakimkashifu. Now compare with the other constituencies. So I can tell you ya kuwa these three ndio wako na the least number of opponents ambao wanaenda round wakitaka kuwaleta down. Okay, pia senator, najua ya kuwa senator hakuna wale wamejitokeza wengi ambao wanaenda round wakisema.
Senate Speaker Ken Lusaka, will you say is the biggest threat? Itabidi mkabiliane naye 2022, I mean mwaka kesho.
Akikuja ni sawa, rematch. 2017 yeye alikuwa home, tulikuwa away. Akuja tuko home, yeye ako away. Hatujui kama timu ikiwa away inaweza shinda ile iko home, but kama ni hivyo, wacha rematch ikuje 2017, 2022.
Tumalize mazungumzo haya. Kumbuka ni naye Daktari AntonyWalela ambaye ni waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Bungoma. Tumekuwa tukizungumzia masuala mbalimbali. Labda tumalize mazungumzo haya na swala kuhusiana na wakazi katika kaunti ya Bungoma watarajie nini kutoka katika wizara yako, labda kwa muda huu ambao umesalia katika muhula huu wa kwanza in terms of utendakazi.
Muda huu ambao umesalia, ICU yetu itakuwa ikioperate optimally. Saa hizi at least training tumeweza kutrain wote, na pia katika Webuye Hospital we are planning an ICU there. X-ray zetu will be working. When we took over ilikuwa tu ni Bungoma na Webuye, but sasa Naitiri, Malakisi, Kimilili, X-ray na Sirisia zote should be able to work within this remaining period. More better services like sasa tumeanzisha NHIF, wale ambao wako NHIF waweze kupata express service, na tumeanzisha katika Webuye. Saa hizi utakuta ya kuwa ukienda Webuye na uko na NHIF haupangi laini kama wengine. There's an area for you. This is to encourage watu waweze uptake ya NHIF na pia kuencourage ya kuwa our public hospitals ziweze kuoffer services ambazo ziko express kama private hospitals. Pia Bungoma County Referral Hospital we are planning that na hizo hospitali zingine so that watu ambao wamechukua bima waone ya kuwa our public hospitals should actually offer the best services. Na our public hospitals ndio ziko na qualified personnel. Katika public hospitals hauwezi employ mtu ambaye hajahitimu. Private hospitals mara nyingi utapata ya kuwa wanaweza chukua anybody wamweke hapo to cut down on costs. So our private hospitals, because they are sure ya kuwa kuna daktari, we want to give the best services. And I know ya kuwa private hospitals saa hizi katika Bungoma, they are worried of our competition, ya kuwa we are going to be there. By the time a year from now, utaweza kuona ya kuwa our private facilities will start feeling the pinch. Na some areas wameanza kufeel pinch. Around Bokoli, najua private facilities nyingi zimefunga. Around Bumula wameanza kufunga. So we can be sure ya kuwa hospitali moja kubwa itafunga hapa Bungoma, but we wouldn't wish them that way because they are also in business, wameandika watu wetu and they should survive.